Hii ni shati gani umeniletea pale? Ungeniletea ile shati ingine.
Wachana na mambo ya sati. Mimi nakuulizanga tu kitu moja. Ni nini hauna yenye wanaume wengine wako nayo?
Oh, leo uko na maneno. Uko na maneno. Haya, mwaka nisikie.
Unanisumbua. Ujue tu Krismasi ndio hiyo inakaribia. Na mimi siendi usago kama wamama wengine.
So, oh, Christmas ulikuwa unataka nikupeleke wapi?
Mimi nataka kuenda Mombasa kama wanawake wengine nikajifundishe kuogelea. Kwani nitaishi?
Mombasa. Natoa hiyo pesa ya kukupeleka huko wapi?
Pesa uko nayo.
Lakini
Be a man in the family.
enga, kwa sababu mimi sitaki tukosane tu na wewe pule. We wao wale wanapelekanga hao mama wengine Mombasa, enda pia wewe wakupeleke uende huko. Wachana na mimi na umasikini yangu.
Unaongea hivyo.
Manake hakuna hata wengine, nitakutolea wapi pesa?
Mwaka mzima umekuwa kasi, kwani unanga saving?
Ale kamangana koko bwana.
Unanga saving. Mimi ninaenda Mombasa na unifanyia shopping na uninunulie nguo, uninunulie bikini.
Enga.
Lazima nikaogelee kama wanawake wengine.
Kwani kusema tu kweli Kawira, ukikula hapa likuvi, sukuma, telele, kwani hiyo si chakula umekula?
Na nitakula masirimpu lini? Masirimpu za Mombasa nitakula siku gani?
Fanya namna hivi, enda Manu akupeleke Mombasa. Hakuna hata wengine.
Si last time uliniambia niachane na Manu na nikawasana naye.
Sasa nitakwambia nini? Wewe niletee shati, wacha mimi.
Hakuna shati ninakuletea na hii nyumba ikaliki na siendi usago.
Enga Kawira, Kawira.
Ogambeta kaire nini?
Alphonse Makokha Makacha,
Ndio mheshimiwa.
unashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 15 mwezi wa Disemba katika mtaa wa Gatwekera ulimpiga na kumuumiza Bi Kawira Makokha ambaye ni mke wako, ukidai ya kwamba alikuwa amechoma suti yako na viatu ambazo zilikuwa ni za sikukuu.
Ndio.
Unakubali mashtaka ama bado unakataa?
Anakataa mheshimiwa, hakuna dawa ingine. Dawa ni kukataa tu mheshimiwa.
Eh?
Dawa ni kukataa, hakuna mambo ingine.
Dawa ya nini?
Dawa ya kuua tulisema nimempika pipi yangu.
Mimi sikusema, nimekusomea mashtaka ambayo yameandikwa hapa. Unasikia? Unakubali ulimpiga ama hukumpiga?
Nakataa mheshimiwa.
Kiongozi wa mashtaka, mashahidi wako.
Mashahidi yuko wapi?
Naam, naweza kumtambua. Ndio huyu hapa.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali?
Ndio.
Uliza.
Dr. Yasmin, are you my wife?
Yes. No.
Very good. What did you treat Kawira?
Aliweza kuja na ameumia kwenye kichwa.
Can you talk English, please?
She had a skull fracture and her face was also injured due to some blows.
Very good. Who told you she have a manufacturer in his head?
Eh?
Amesema pipi yangu ati alikuwa na nini? What did you say?
Fracture.
Si wewe mwenyewe ndio umemwambia ongea Kizungu.
You see?
Kama haushiki Kizungu, acha endelee na lugha ya taifa.
Ami Kisungu tunaenda nayo mheshimiwa. Ndio.
Tuendelee.
Why do you come to tell the court that I beat my wife?
Sio mimi, mke wako mwenyewe ndo aliweza kunieleza baada ya kumuuliza aliweza kupata majeraha yale namna gani.
Were you there when I was beating my wife?
Sikuwa hapo.
No. So what is your problem to come to tell the court?
Mimi nakuja kutoa ushahidi kwa ajili ya manufaa ya kesi hii.
Kesi hii ni yako hii kesi ama ni yangu na pipi yangu?
Naam. Kesi ni yako manake wewe ndio mshtakiwa, lakini mimi ni shahidi katika kesi hii.
Ndio. Ehe.
Ndio.
So wewe ulimutibu umesema I broken his nini kumbafu sauku. You said that, si ndio?
Ati? Wewe unasema nini?
Yes.
Alisema nilimfunja kumbafu sauku.
Hiyo inaitwa nini hiyo?
Nani amesema kumbavu?
Bavu.
Ndio hiyo. Did you see me breaking those kumbafu here?
Wewe, si umesema utaongea Kiingereza?
Ndio mheshimiwa.
Sitaki kusikia neno la Kiswahili hapa, ongea Kiingereza.
Did you see me the broken the ribs? Did you see me?
I confirmed that after doing tests.
You were not there, isn't it? Isn't it?
Yes.
Go out. Please, I beg you.
Thank you.
So that these people cannot close you.
Umemaliza maswali?
Nimemaliza maswali mheshimiwa.
Tunaye shahidi mwingine?
Kuna shahidi mwingine hapa, shahidi wa pili. Heshimu koti.
Sometimes you have to know how to talk, please.
Abi Kawira. Mheshimiwa, shahidi mwenyewe ana
Ukaenda CBC mheshimiwa.
Wewe kaa kimya.
Sawa.
Majina yako kamili?
Kawira Makokha.
Kawira Makokha, wewe ni wa dini gani?
Gatombeko.
Ga?
To mbe ko.
Wewe.
Ako.
Hiyo ni dini gani?
Ya Sandi.
Wewe ni Mkristo.
Ni bibi yangu.
Hiyo jina ya kanisa yenu.
Ni bibi yako na unauliza kali kanyago na tingatinga na inasemekana wewe
Rudia maneno nyuma yangu.
Sasa unajua nilipomwacha hakuwa namna hivi mheshimiwa.
Mimi Kawira Makoha
Mimi Kawira Makoha na hapa ya kwamba
na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya koti
maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana Kawira Makoha.
Karibu.
Unaweza kuendelea.
Kawira enga Kawira no babola ngesa mangana ago ga yani gabe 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 sawa sawa sawa.
Wewe tulia.
Wewe kaa kimya.
Umorome.
Bi Kawira Makoha, pole kwa yale yaliyokupata.
Asante.
Tueleze unafanya kazi gani na unaishi wapi?
Mi nakaa Gatwikira na ninakaa kwa nyumba sana sana.
Oh, sawa sawa. Na so hauna kazi nyingine ambayo unafanya mwenyewe?
Yeah,
Labda kazi ikijitokeza.
she's a husband in the house.
akaa kimya.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii. Nini kilifanyika haswa?
Mheshimiwa, kwa kawaida tukiwa tunajipanga panga mambo ya Christmas, miaka yote hii nimekuwa nimeolewa na hiki kimutu kiko hapa. Tumekuwa tukijipanga, tunanunua nguo mpya, tunanunua sakura. Lakini hii siku tukiwa tu tunajipanga hivyo, yeye akasema hana kitu. Lakini kwa kawaida hakuna wakati anasemanga ako na kitu. Si unajua vile wanaume mnafanyanga?
Wewe sasa unamaanisha nini kusema unajua? Usijumlishe
Hivyo ndivyo.
Hapa umekuja kutoa ushahidi wa kile kilitokea, usianze kumwambia huyu.
kila mtu. Wacha kujumlisha watu.
Anasema tu kweli.
I am sorry, lakini this gender is very dangerous as we stand here.
Usijumlishe kila mtu.
Haya, sasa tukiwa tunajipanga tu hivyo, huyu mtu akasema hana kitu. Lakini kukaakaa siku mbili tatu, yeye anakuja na viatu mpya, soksi mpya, ndawira mpya, tai mpya, sati mpya na suti na nkobia.
Ndawera ndawera ni nini?
Ndawera sasa ni nini?
Ni ile nguo ya thini, ile
Ha?
Hiyo ni nini?
nguo ya ndani.
Ya ndani, suruali ya ndani ama
Alikuwa swali ndani.
Na unajua kawaida yake abandilisangi. So ukiona amenunua mpya kuna jambo.
ndio amebadilisha.
Sasa kukaakaa kidogo, mimi kwa sababu yeye ni mtu wa masigara na mapombe, sijui kama ni sigara iliangukia zile nguo karibu hata sinisomee watoto na nyumba yote. Huyu mtu akasema ni mimi nimesoma nguo zake kwa sababu ya wivu.
Yaani ilifanyika akiwa hapo yeye mwenyewe.
Akiwa hayuko, alikuwa ameenda.
Aha.
Sasa sijui kama nguo zake ziliangukiwa na sigara ama ni nini ilifanyika.
So nguo zake
Na hiyo sigara ilianguka ilitoka wapi kama yeye alikuwa hayuko?
Nguo zake zikasomeka.
kama hakuwa.
Wewe unavuta sigara?
Sasa si aliporudi ndiye alikuta mambo imehappen, mheshimiwa akatusapa.
Ndio nakuuliza. Wewe unasema ni hujui kama ni sigara iliangukia. Nani alikuwa anavuta sigara kwa huo wakati?
Yeye ndiye anavutanga sigara.
Na kwa huo wakati nani alivuta sigara?
Sasa unasema kwa maana hakuwa nyumbani.
Ni yeye.
Alikuwa kwa nyumba, si umesema alitoka ndio ikaanguka.
Ni wewe hukumsikiliza bibi yangu vizuri, usianze kumuhandahanda. She's my wife is still there.
Wewe nimekuongelesha.
Nimesema yeye ndiye anakunywanga masigara na mapombe.
Hiyo tumesikia kile mheshimiwa anakuuliza kuwa ni umekubali kuwa hakukuwa nyumbani. Sasa sigara inakuwa vipi?
Incident ikitokea. Hapana, si alikuwa tu in the vicinity. Sasa mimi nitajua kwa side gani ya nyumba, na nyumba ni kubwa.
So alikuwa kwa around.
Alikuwa tu in the area.
Ndio zile nini nguo zikachomeka.
Sikasomeka.
So
Sasa kwa sababu na yeye ananibebea lawama, anafikiria niko na wivu ya suti zake mpya, akasema ni mimi nimemsomea.
sawa. So baadaye nini kilifanyika?
Alinipiga mheshimiwa, nini ilifanyika? Na unaona catastrophe vile ilinifanyikia.
Na unaweza thibitisha kuwa wewe au kuchoma zile nguo?
Mimi sikusoma.
Na huyu jamaa kwa wapi?
Huyu.
Na tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, na swali kwa shahidi.
Niko na swali.
Uliza.
Kawira, kwa nini ulijikongesha kwa trakta unakuja kusema ni mimi nilikukonga?
Ntoko ulia mbebe face.
My wife.
Naweza kujigongeza hivi kweli?
Mimi huwa nakuchapa kila siku ama ni hiyo siku?
Unanisapanga mara nyingi, unaniambia ni love language.
How many slaps do you get in a day?
Yeah?
Namuuliza ni
Kwani ni dawa? Ni dosi?
Wewe hata sio silabu, ulinikanyanga kanyanga mpaka mbavu zangu zikavunjika na otigomboria bioria vya
Ni kama tosi.
Nakuuliza mama,
sikireneki.
Mbavu singevunjika ungekuwa umesimama hapo kweli.
wewe anakupigaga kila siku
Kila siku ananipiga.
na unavumilia tu.
Si ndio, si ninamupenda.
Huh?
Ni kweli tunapendana
Mheshimiwa, unajua
Umemaliza
mheshimiwa.
kupata bwana ni ngumu.
maswali? Umemaliza maswali?
Nimemaliza maswali, si umesikia yeye mwenyewe amesema
Tunaye shahidi mwingine?
Kuna shahidi mwingine ambaye ni afisa wa polisi.
ananipendana. Ana swali lingine mheshimiwa.
Nini?
Hujamaliza maswali?
Hajamaliza.
Mheshimiwa, mimi nilikuwa naomba uwasilie tu bwana yangu,
Eh.
Yes.
kwa sababu tangu aende hata hatukulangi, tunateseka sana kama hayuko.
Unaona?
Sasa unasema tumwachilie kwa nini? Na vile amekuumiza mpaka macho.
Hola.
Umwasilie kwa sababu kofi la maaba wahenga walisema alinanga usungu.
So
Al nini?
Umwasilie tu pilisi wamwekaza, kwa sababu hata kupata bwana hii Kenya is a dangerous affair.
kwa sababu si mchezo ni kweli.
Hebu toka, shahidi mwingine yuko?
Ondoka. Afisa wa polisi ondoka.
Sande mama, sande ndako yanza. I love you.
Kila.
Jamaa.
Alipiga yeye mbaya.
Au jamaa muuliza kumshika?
Yes, ndio hapa Makokha.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Ndio mheshimiwa.
Uliza.
Nakuuliza askari, mkitoka kazini siku ya Krismasi mnapewanga uniform?
Ndo. Hapana.
Hapana.
Mimi sifanyi kazi yako.
So zangu zinakuashia nini na uniform zangu?
Ah, mimi uniform yako haijawasha mimi. Ndo hata mimi ameambia prosecutor, mi mambo ya moto mimi hapana jua.
Kwa nini?
Ile kitu ameleta mimi hapa ni wewe kupiga bibi yako kama burukenge.
Wewe ulikuwako nikimpika kama bulukenge, ulikuwa?
Mimi alibata tayari washapiga.
Nakuuliza ulikuwako?
Hapana, ingekuwa mimi angepiga we mzuri sana.
Hapana. Mama, please, mi nakuona nakupenda na nakuona tu wewe ni mtoto mtoko, hatuwezi pishana na wewe.
Ah, sitaki kupendwa na wewe. Sitaki mapenzi yako. Mimi mtoto kidogo.
Si unamwona ni afisa wa polisi.
Na mbona na smile na mimi basi?
Mimi anashangaa wewe anaita mimi mtoto kidogo na mimi hata ni rika yako. Hata mimi amepita wewe umri.
Kweli? Kweli. Sawa, sina swali lingine kwake mheshimiwa.
Tunaye shahidi mwingine?
Ana macho mzuri ya kucheka.
Heshimu koti.
Ai.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umemaliza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti.
Mshtakiwa, koti imeonelea una kesi ya kujibu.
Ndio mheshimiwa.
Karani wa koti muulize atajitetea akiwa wapi.
Ehe, mshtakiwa.
Ndio karani.
Imefikia wakati wa kujitetea. Na iko kesi ngapi? Kesi tatu ya kujitetea.
Kesi tatu ya kujitetea.
Kesi ya kwanza, ukiwa hapa ulipo, hautaapishwa wala kuulizwa.
Wewe kulikuwa na mshahidi mwingine mheshimiwa.
Okay.
Wakili wangu.
Ni kweli, ni kweli. Ondie kinyuka kuota.
Alikuwa ndio mtetezi wangu mheshimiwa. Niko na mtetezi.
Hebu muangalie hapo nje.
Mwangalie kama alifika, kama alikuja. Niangalilie tu.
Kwa hivyo unasema uko na shahidi.
Niko na shahidi.
Mheshimiwa anaye shahidi ambaye
Jina yake,
Ndio huyu, ndio huyu.
prosecution witness.
Msakhulu bolanga ni papa Abantu aba khundetano
Kaa hapo, unaenda wapi?
Heshimu koti.
kama tako papa.
Ndio mwingine.
Ai.
Mzuri kabisa Makokha.
Huyo ni shahidi wangu huyo.
Huyu mzee ndio shahidi wako.
Ni papa ya papu ya papu yangu.
Pole my boy, eh?
Ndio my father.
Aya. Mzee, majina yako kamili?
Yes.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Ndio.
Niko na swali mheshimiwa.
Muulize.
Mtosi.
Ndio.
April nilitoa wapi?
Ulipatiwa ni kampuni ilikuwa inakupatia?
Very good.
Yes.
Suti nilitoa wapi?
Kwa kampuni?
Very good. Ngosa nilitoa wapi?
Ilikuwa ya kampuni yako ni extra large?
Very good.
Yes.
Viatu nilitoa wapi?
Viatu kwa kampuni?
Kuna swali lingine kwake mheshimiwa?
Na socks umesahau.
Nawe?
Na socks nilitoa wapi?
Kwa kampuni.
Tai.
Kampuni.
Na mbona hukumweleza mke wako kwamba ulikuwa umepewa?
Huyu amemaliza maneno.
Mbona hukumwambia mama watoto hivi vinaliloka?
Sasa ningeambia mama watoto unajua anakuanga na mdomo sana. Angeanza kunipikisha kelele. Na hata hivyo alikuwa ameshaanza kunipikisha nini? Kelele. Unaona?
Una swali lingine?
Sina swali. Umesikia amemaliza kila kitu mheshimiwa.
Ile ilifanyika mheshimiwa, hata natetea hii jamaa yangu naitwa Makokha, tumetoka mbali sana na yeye, si ni kweli?
Ye baba. Sana sana sana.
Sasa kusema kweli hii mambo ya hizi nguo, mimi nikiongea na bibi yake aliniambia mimi lazima ningezichoma, sababu Makokha amezoea kutununulia nguo ya Christmas, amezoea kutununulia chakula, na saa hii pesa ilikosekana.
Ndio. Ndio. Enga.
So akasema ndio yeye akaamua kuchoma. Hii unaona amefunjika mpaka mbafu. Makokha alilalia hiyo bibi yake.
Enga.
Akawa sasa nampiga na mangumi.
Enga.
Mangumi kwa kichwa.
Enga msakulu.
Ndio nikamwambia, si nilikwambia bibi apigwi na mangumi.
Msakulu.
Asanti mzee, tumesikia.
Unaweza piga supporting.
Kuna shahidi mwingine?
Ndio mheshimiwa.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka hauna ushahidi mwingine.
Si Makokha nimekutetea eh?
Mshtakiwa?
Asante msako, asante papa, asante.
Nitetee kabisa eh?
Asante, asante.
Ondoka nje.
Yes.
Hao ndio wasee tunataka kwa society.
Wewe sikiza vile mimi nasema. Una jambo lolote ungependa kueleza hii koti kabla sijatoa hukumu?
Ndio mheshimiwa.
Endelea.
Mimi sikuwa na kitu mheshimiwa. Na bibi akachukua advantage kunichomea hizo nguo zangu, na yeye kwa sababu ya ile nini inaitwa namna gani, hasira mheshimiwa, kuniona na nguo mpya ndiye akachoma, kwa sababu sikuwa na pesa.
Ushawahi kumpiga siku ingine? Ushawahi kumpiga siku ingine?
Unajua kama kawaida ndani ya nyumba mheshimiwa, hatukosangi kukombana.
Kugombana.
Tunakombananga, tunakombananga. Yeye ananipika kofi, mimi namlima ngumi. Ananipika teke, mimi namlima heti mheshimiwa.
Sasa hayo ni maisha gani?
Ni vitu tumezoea tu mheshimiwa, lakini si haina, si ati
Si umesikia bibi yako hapa amesema tusikufunge maana atapata shida.
ni kweli, si ulongo, ni sasa tutafanya nini mheshimiwa?
Fanya hivi. Koti hii imekuachilia.
Wacha.
Niwache nini?
Oh, ndio mheshimiwa.
Na ukitoka hapa uende umpige tena.
Ndio mheshimiwa.
Aende akushtaki urudishwe hapa. Koti hii itakuchukulia hatua kali ile haijaonekana.
Sande mama, sande.
Nenda nyumbani muangalie watoto na unaona bibi ameumia.
Sande. Ndio.
Umpeleke hospitali mpaka apone.
Ni kweli mama.
Na wewe mzee, wewe mwenye kampuni wewe, uhakikishe huyo mama amepelekwa hospitali mpaka amepona.
Kumbe
Na uwasaidie kwa njia nyingine. Si ni mfanyikazi wako?
Asante. Kumbe mheshimiwa unakuanga mzuri and you are so pretty by the way.
Kesi yako.
You are very pretty.
Sasa wewe
Hata mpaka uko na dimples huku hivi mpaka nashangaa. Kumbe unakuanga mtu mzuri namna hii. Sande mama, sande. Sande. Akiwa ni mrembo mpaka nimekunoki.
wewe kumbe una adabu.
Sawa sawa. Asante. Sina, ni kusema tu. Ni I'm just giving you.
What happened after you've seen all that?
Sasa mimi iko ona hapo iko migendo. Sasa mimi iko fanya investigation, alafu naona maybe iko frauding. Sasa mimi iko ita police.
Okay, na huyu jamaa unaweza mtambua kwenye koti. Can you identify the person here?
Yes, that one.
Where is he? Ni hayo tu mheshimiwa.
Ondiek Nyonga kwenda.
Wewe unaweza kuuliza swali kwa huyu.
Niko na swali mheshimiwa. I'm asking you. In that IT or that certificate, which name did you see?
Ondiek Nyonga enda.
Very good. It was not Ondiek Nyukakwota, isn't it?
Hawa iko sema iko pronunciation ingine, mimi iko fanya baya maybe.
Oh, umesema mahakama Ondiek Nyonga Kwenda.
Ah.
Si ndio? So it wasn't me, si ndio?
It was you, no, you came with all the certificate with all the names were like that.
Anamaanisha ile certificate ulipeleka ndio ilikuwa imeandikwa.
Oh, unamtetea wewe, unamjuaje?
Si mutetei na kupatia jina vile yalivyo.
Wewe. Wewe.
Ni sawa.
Namtetea ni kwa nini?
Ni sawa. Sunita,
Yeah, Mrs.
Mrs. Sunita, I'm asking you, who come to your office and
Yes. Wewe iko hata hapana iko jua English. Sasa mtu iko fanya namna gani? Hapana jua English.
and tell you to write her jobs?
Wewe kama uelewi Kiingereza, ongea tu Kiswahili.
Sema Kiswahili.
Oh. Nakuuliza, ni mtu gani alikuja kwa ofisi yako akasema anataka kazi?
Wewe?
Nani aliadvertise mambo ya kazi?
Mimi.
Very good. Naweza eleza hii mahakama, watu huwa wanafanana na wewe ukakosea ukasema ni mimi ndio nimekuja huko.
Are baba.
Ole papa, unasema ole papa nini?
Are iko fanya chori ya identity alafu iko sema mimi iko kuwa false identity. Wewe iko kuja na false identity. Wewe iko sema namna hiyo, wewe iko excellent sana kazi yoke, wewe najua accounting, balance sheet, email.
Okay. It's okay.
Nini iko balance sheet?
Umesema tulifu ati
Balance sheet ni nini?
policy.
Si ndio? Si balancing ni kama unaweza balancing sheet. Yaani unaweka blanketi juu na sheet chini. Kwani wewe ni mtu ya wapi wewe?
Lakini wewe mzee, hata pale tunaongea, unaelewa ni nini unaongea wewe?
Si anasema mambo ya balancing sheet.
Sasa blanketi juu na shiti chini imekujia wapi?
Si ndio hiyo balancing sheet, mheshimiwa? Blanketi juu, sheet chini.
Wewe kwa account kuna kitu inaitwa balance sheet.
Hebu uliza maswali ambayo atakusaidia.
Ndio hiyo nauliza. Now, I'm asking you again. Why, kwa nini uliandika mtu ambaye he was not qualified? Why?
But you came with the certificates, everything was A class. Mimi ko fikiri ko wewe, lekin wewe iko frauding. Eh? Hapana hata iko identity yako.
Eh? Eh?
Eh? Hiyo nywele baya, hiyo jangli.
Okay. Umesema mambo ilikuwa forgery, si ndio?
Yes.
Forgery, eh? Wewe ulikwako hiyo forgery ikifanywa?
Hapana, we kukuja na
Thank you very much. Thank you very much. You were not there, isn't it?
Yes, we kukuja na forged documents.
Say yes or no.
Umemaliza maswali?
Sijamaliza. Say yes or no.
No.
Usitupotezee wakati hapa.
No. Very good. Can you walk out?
Are baba, wewe.
No, go home, go home. Or I punish you.
Iko pai.
Go home.
Na punish mimi, mimi ko
I can't wasting
Wewe.
chapa wewe, hapana sika mimi.
you time.
Mimi ko bibi ya
Wewe mama,
Sasa na mimi bwana.
mtu ingine.
You go home.
wewe kanyaga chini.
Kanyaga chini. Yes.
Oh, unaona yeye anasema yeye anaitwa Ondiek Nyukakuta.
Yaani hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa una swali?
Stakabadhi zenyewe ndio hizo hapa.
Niko na swali.
Uliza.
Polisi, nakuuliza tu namna hivi on a polite way.
Ndio.
Wakati nilifanya forgery ulikuwako hapo?
Hapana, sikukuwa.
Hapana.
Lakini mimi ndo alibata wewe baada ya kufanya forgery.
Umeshajibu.
Haya.
Sitaki statement.
Bole.
Sawa sawa.
Ehe.
Aya, polisi, nakuuliza namna hivi. Hapo wakati ulikuwa unasema ati mimi nimefanya ati photocopy yangu, uliona picha ya nani hapo?
Sijafanya, wewe alifanya photocopy yako. Wewe aliforge documents ya wenyewe akaweka picha yako ndani. Ndio ikuwe wewe ni hiyo mtu. Na wewe sio hiyo mtu.
Nikieleza hii mahakama, huyo mtu ndio alijiwekea hiyo majina ya Ondiek Nyukakwota. Ndakuwa naeleza mahakama urongo.
Utakuwa unasema urongo.
Very good. Huyo mtu ni nani?
Alikuwa mwajiri yako hapo mbeleni kulingana na vile sisi alibata kuchunguza.
Nauliza mwenye aliweka hiyo majina ya Ondiek alikuwa nani?
Mwenye alitumia majina ya si wewe ndio alitumia majina ya Ondiek.
Ulikwako hapo mimi nikiandika hiyo majina ya Ondiek?
Ilikuja bali wewe alikuwa anafanya.
Nakuuliza ulikwako?
Habana sukwa.
Jibu ndio au la.
Yes.
Hapana.
Very good.
La.
Na wewe nakuuliza namna hivi, pilipili sio ila ndani ya mdomo yako haina kwashiani.
Ehe. Nani anakula hapa chakula sasa hivi wewe anauliza?
Wewe ndio unaongea mambo ambayo hujui nini unaongea.
Mimi sijui ile, mbona wewe amesimama pande hiyo kama mimi ajui ile maneno mimi naongea?
Nimesimama huku ili nikuulize maswali.
Mbona hii documents anakushtaki wewe kama mimi sijui ile kazi ambayo anafanya?
Hujui ile kazi unafanya kwa sababu wakati nilikuwa nafanya hiyo forgery hukukuwa, ulikuwa.
Sikukuwa na ndio maana mimi alikamata.
Thank you very much. Na usipishane na mimi.
Wacha kushuku kazi yangu.
Nitakuchapa mimi, usipishane na mimi.
Mimi anajua kuja.
Wewe.
Ati haya akhala akakhnana
Nini sasa? Kuja hapa.
Umemaliza maswali?
Nimemaliza. Lakini mkwe mnaniletea watu wamesoma mheshimiwa.
Songa hivyo.
Tukuletee wapi?
Pana watu kuniletea tu namna hii.
Tukuletee wapi?
Mimi huwezi tishia mimi.
Hapa sasa ile mimi naongea na unaletea hapa.
Bwana Ondiek, harakisha.
Mheshimiwa.
Wewe una shida nyingi sana.
Ni huyo mama na shida. Na huyo nani alikuwa hapa.
Ndio.
Mimi Gideon Ondiek Nyoka Kuota.
Sio Ndek nyoka kuota, Ondiek Nyuka Kuota.
Aya, sawa, asante.
Mimi Gideon Ondiek Nyuka Kuota na hapa ya kwamba
Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
maneno ambayo atasema mbele ya ukoti ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana Gideon Ondiek.
Jaribu kuzoea kuongea Kiswahili sanifu kunionyesha, nikaona makaratasi yenyewe ni photocopy ya makaratasi yangu ya degree, makaratasi yangu ya masters.
Ni zile tu.
Unajua nimefanya business BCom.
Sasa baada ya wale maafisa
Lazima utache hizo vitu zote.
Ndio.
wa polisi kuonesha kuwa kuna duplicate ya ile, walikwambia imetokea wapi, imetoka wapi?
Hiyo bachelor in commerce.
Sasa hata mtu kama Abushiri akisikia hiyo maneno utasema nini?
Wewe nyamaza.
Acha bwana, asitulingie.
Sasa baadaye nini walikueleza imetokea wapi ile duplicate?
Sisi tumesoma.
Sasa ile duplicate aliniuliza kama namjua mtu anaitwa Makokha, akanionyesha picha. Nikatolea au file, nikaonyesha this man was working here na aliwacha hapa kazi kama miezi 3 na kama 4 5 iliyopita, na kazi yake, makaratasi yake ndio hii. Kumbe saa ile alikuwa anafanya hiyo kazi ya janitor akiosaosa na pangusa. Unaona anaendelea kupangusa. Hapo ndio alichukua makaratasi yangu. Kwa ile mashini iko kwa hapo tu kwangu, akatoa photocopy.
Akafanya nayo nini?
Akatoa photocopy.
Sasa yani maafisa wa polisi walikuwa wanasema alifanya nayo nini?
Walimpata, kumbe baada ya kuchukua photocopy alienda katafuta kazi.
Aha, so inamaanisha kuwa sawa.
Akasema yeye ni accountant.
So inamaanisha kuwa alikuwa ametumia sawa sawa.
Kwamba ako na PhD. Ako mpaka na masters.
Huyu jamaa unaweza mtambua kwenye kotini?
Huyo? Si ndio huyo?
Ni hayo tu mheshimiwa.
Wana hata huko kasini walikuwa wanamuita Dr. Makokha.
Una swali kwa shahidi?
Niko na swali.
Uliza.
Na kuuliza namna hivi. Wewe ulichunguza niko na tukuli ngapi?
Ati?
Ulichunguza niko na tukuli ngapi?
Kulingana na faili yako ulimalizia standard 2.
Ngoja ati ati standard 2.
Standard 2. 2. Mimi nimefanya BCom.
You should know people.
Nimefanya BCom.
No, hata mimi nimefanya, nimesoma ndugu yangu.
Accountant.
Nimesoma accountant.
Degree.
Niko na CFC, niko na JFC, niko na KPC mheshimiwa. Tukuli ni nyingi, tukuli ni nyingi.
KBC, KBC.
Mimi naulizaje? Kuna degree ambayo inaitwa KBC.
Mbona wewe unaniuliza hiyo na yeye amesema yuko na nini?
Yangu ni niko na CPA.
CPA mbona yuko nayo na mbona yangu mnauliza?
Hiyo iko. Lakini hii yako KBC, Kenya Broadcasting Corporation.
Si ndio? Iko. Wewe kwani ulisomea wapi wewe?
Hiyo ni degree. He?
Iko.
Hiyo hata siwezi ku. Asante shahidi.
Wewe wacha bwana.
Na siangangaliwa kama ako sawa.
Asante kwa wakati wako.
Nani ako si niko sawa?
Huyu hayuko sawa.
Sababu mtu wa standard 2 anaenda kusema yeye ni accountant.
Standard tukani bwana, umesikia niko na tukuli ngapi?
Haya, faili yake iko na haina karatasi yoyote.
Nonsense.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umaliza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti.
Nimesoma mpaka biology.
Wewe.
Biology. Mheshimiwa, zile tukuli niko nazo ni nyingi.
What are your full names?
My full names Alphonse Makacha Tot Makokha, Professor.
Professor. From which college?
Ndio mheshimiwa.
Which university?
Afaton mheshimiwa.
Eh?
Afaton.
Uko ni wapi? Uko ni wapi?
Hapa Kiambu.
Wewe wacha mchina, wewe majina yako yote.
Mheshimiwa. Professor Alphonse Makacha Tot Makokha, Pepe Face.
Nataka jina lile liko kwenye kitambulisho. Kitambulisho jina ni gani?
Ndio hiyo nakwambia.
Kama hutaniambia majina nitakufunga.
Okay.
Niambie majina yale yako kwenye kitambulisho.
Alphonse Makacha Tot Makokha mheshimiwa.
Unaishi wapi?
Naishi hapa hivi pande ya nini ya Katwekera mheshimiwa.
Katwekera ni wapi?
Hapa hivi Kibera.
Kibera. Na unafanya kazi gani huko?
Mbalimbali mheshimiwa.
Eh?
Mbalimbali ya kutafuta kazi.
Mbalimbali ni kazi gani? Na si umesema hapa wewe ndio ulienda kuchukua vyeti vya wenyewe kwamba umehitimu.
Baada ya kumaliza kazi huku mheshimiwa, nilienda kujaribu kwa huyo mama anaitwa Sunita mheshimiwa. Ndio naye kwa sasa sina kazi maalum mheshimiwa.
Kwa hivyo hata huna kazi maalumu. Hebu endelea kujitetea.
Sasa ulola kwilo mheshimiwa ndali nimbe sasa mnini kwe kazi ya sana ina.
Mse, tafadhali jaribu uongee lugha ya taifa.
Okay, sawa sawa. Hiyo siku mheshimiwa, mimi hata umesikia tu huyu amesema vizuri, Ondiek amesema vizuri, nimefanya kazi kwake 15 good years mheshimiwa. Na sijawahi msumbua na sijawahi fanya kitu yoyote mbaya mheshimiwa. Mheshimiwa, mambo ya kusema ati oh niliforge hizo vitu zake, mimi sijeforge kitu yoyote mheshimiwa. Na mimi nilienda kwa Sunita nikafanya kazi siku mbili na yeye pia yeye akaanza kusema pia mimi ni mkora mheshimiwa. Which sichaipia mtu, sijafanya chochote kibaya mheshimiwa, ni hayo tu. Na niko na watoto mheshimiwa, ukumbuke hiyo.
Mshtakiwa, sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 286.
It's not a crime. Sawa mheshimiwa, sawa.
Katika kesi hii ambapo Alphonse Makokha Makacha unashtakiwa kwa kuiba vyeti vya Bwana Ondiek Nyuka Kwota na kwenda kutafutia nazo kazi na ukaajiriwa, Koti imesikiza ushahidi kwa makini na pia na kujitetea kwako. Na mashahidi ambao wamefika mbele ya hii koti wameeleza vile ilivyokuwa. Nitakiwa ufahamu ya kwamba ni hatia kwa mtu yoyote kuiba cheti cha mtu. Wewe huna hata, wacha degree, nafikiri hata cheti cha primary hauna.
Nilifanya KCPE. Niko na degree.
Ulifanyia shule gani?
Eh?
Shule gani ulifanyia KCPE?
Ya hapa Nairobi.
Sasa mimi nakuuliza na wewe unaniuliza. Mimi najuaje ulisomea wapi?
Nilikwambia hapo mwanzo nilitoka Afaton.
Hebu sikiza. Koti hii imekupata na hatia ya kosa hilo na imekufunga kifungo cha miaka 4.
Na nimesoma mheshimiwa.
Na utaenda kuongeza masomo huko ndani. Huko pia kuna college hapo, ukitoka utatoka na cheti cha halali.
Seriously?
Si hicho cha kufoji.
So what about my small daughter?
Sasa usianze kuniuliza maswali, siwezi jibu. Your daughter mimi namjuaje?
Okay, tuache huo mtoko. Sasa huyu mkubwa nani atamchunga?
Wewe, si nimemfunga huyu mtu, unangojea?
Naongea na mama. Na huyu mama Ana huruma.
Mama ni nani? Mama gani?
Nimeona ana huruma, anaweza niwachilia. Wacha tu niongee tu na yeye. Please. Mama, unasema
Mzee toka. Hata una heshima, mama ni nani?
Nini mama?
I beg you.
For what?
Mimi sijaibia mtu, sijaibia mtu.
Toka.
Nitoke.